Hapa bwana, kumbe ameshindwa kujua jina la kiongozi wake ambaye amemfanyia sherehe kama hii hapa. Ila ngoja mimi nikusaidie kitu. Anaitwa dada nani?
Mimi nakuja kwa mwanaume, sikuja kwa mwanamke.
Kwa mwanaume. Mwanaume anaitwa nani?
Yeah.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yeah, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Bana, nakuleta kwa kundi lingine ambalo limeshiriki kwenye sherehe yetu ya dada Regina. Bana, amefanya mambo ya kutisha sana. Kama unavyoona watu wamedamshi na wameshamaliza kreti zaidi ya 30 na unaona japo sijui kama wamemaliza kreti ngapi, lakini ngoja tuweze kuwauliza wametumia kreti ngapi? Hivyo basi ngoja tuweze kusogeza mic ili kuweza kupiga nao story kuhusiana na hilo swala. Maana mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima wa poa sana.
Naona umeshajipaka wanja.
Jamani, niko fresh.
Upo fresh.
Niko kamili.
Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Teddy Mnyama, hujakosea hapo.
Teddy.
Yes.
Bana, kutokea wapi?
Kutokea pande za F ya pili, mimi nakaa E D D 11.
Ndiyo. Sasa ningependa kujua hili kundi lako linaitwaje?
Ili kundi langu linaitwa Hasara ni Hasara.
Hasara ni Hasara.
Yes.
Hasara kwa sababu ya kuvunja chupa au vipi?
Hapana.
Na doria ni doria.
Ili kundi langu sio hasara kuvunja chupa, lakini ni jina tu linaitwa hivyo.
Hasara hasara.
Sasa ukitaka ujue maana ya hasara hasara, njoo ujiunge na sisi afu utajua maana ya hasara hasara ni nini.
Kwenye kujiunga inaomba kama siku ngapi ili kuweza kujua mikakati ya kundi yenu?
Kujiunga iombe hata siku. Inaomba tu hela yako basi njoo ujiunge na sisi.
Kama shilingi ngapi hivi kujiunga?
Kujiunga shilingi 5,000 basi.
5,000.
Ndio.
Ndio unapewa na jezi na kofia au vipi?
Aka kupewa na jezi na kofia ni shilingi 15,000 ukijiunga.
15,000.
Yes.
Bana, unakaribishwa popote ulipo bana, fursa ipo ya kujiunga kwenye Hasara ni Hasara. Kundi letu hilo hapo. Na kuna dada mwingine hapa. Bana, ngoja nigeuze kofia hivi bana, aonekane vizuri. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Unaitwa nani?
Vivian. Vivian baby.
Vivian.
Baby.
Kutokea wapi?
RN 8 kwa 8.
Na ya, ningependa kujua hapa kwenye hili kundi umekuja ukiwa na, yani ilianza lini na sasa hivi na miaka mingapi?
Na miaka mingi sana.
Ina miaka mingi.
Yeah.
Na umekuja kwenye sherehe ya nani kwanza? Labda umjui mtu ambaye umekuja kwenye sherehe yake.
Nakuja kwenye sherehe ya kiongozi wangu.
Kiongozi wako anaitwa nani?
Yeah. Yeah.
Bana, kumbe ameshindwa kujua jina la kiongozi wake ambaye amemfanyia sherehe kama hii hapa. Ila ngoja mimi nikusaidie kitu. Anaitwa dada nani?
Mimi nakuja kwa mwanaume, sikuja kwa mwanamke.
Kwa mwanaume. Mwanaume anaitwa nani?
Yeah.
Bwana, kama kuna kaka wa kumsaidia basi aweze kumsaidia.
Nimesahau jina kidogo.
Kaka anaitwa nani?
Nani huyo anasema?
Mwenye hii sherehe anaitwa nani?
Baome.
Baome.
Yeah.
Sema Baome.
Baome.
Bana, basi na sisi tumeweza kulijua jina la mhusika mkuu wa sherehe anaitwa Baome. Baome popote alipo basi ongea neno kuhusiana naye kwanza.
Kifupi mimi namtakia uweri kabisa kwa kitu alichokifanya hapa, nashukuru sana. Umeona?
Kimetisha.
Kimetisha ile zaidi. Yani tulichokifanya hapa, kile tulizokunywa hapa ni zaidi ya 10 na mpaka muda ukiangalia zimebaki 4 pale. Umeona? Kwa hiyo ni big up sana nampa kwake. Ni president wetu, yani kiongozi wetu mkubwa kabisa, yuko Marekani. Kwa pongezi zangu na kwa grupu nzima kwa ujumla zimfikie. Tumempigia magoti, saluti sana kwake. Tunamshukuru sana kwa kitu alichokifanya.
Bana, wamekwambia kwamba hongera zako bana kwa sherehe ambayo umeweza kuifanya.
Tunamheshimu sana.
Popote pale ulipo, hiyo hapo imekufikia. Na hivyo basi dada anasema kwamba bado hajaridhika kuongea. Basi ongea neno moja kwa kaka ambaye amefanya sherehe kama hii.
Jamani, mimi naitwa Teddy Mnyama. Hujakosea hapo. Na sema big up sana kwa kaka yetu ambaye ametualika hapa. Yaani niseme usio kaka ila ni mkuu wetu wa kundi. Nikisema mkuu wa kundi, yani wote kwa jumla tunaita mkuu wa kundi, lakini anaitwa president.
Preza Baome.
Anaitwa Baome. Ukisema Baome unapigwa 300,000.
300,000.
Yes.
Kitaja tu jina lake.
Ukitaja tu jina lake 300,000.
Bana, mimi nimetaja Baome bana, na mimi 300,000.
Yeah. Mpe 300,000.
Eti ni
Yes.
Sema hiyo bana, sema president.
President Baome.
Umpe uzito, umpe uzito. Hiyo unaweza ukaipata. Usisemi bana, hiyo bana unamdharau bana.
Sio kwamba namdharau. Mimi kitu ambacho amekifanya kwanza ametisha, kwa sababu kuna zaidi ya kundi 10 hapa na watu wote wamepewa bia, kama wanatumiaga bia walipewa crate zaidi ya 20, na wale ambao hawatumii walipewa.
Ndio. Ni kweli.
I say sio vitu vya kuzungumza.
Basi ndio maana nimekuambia hivi, kwa mdau hapa usimuite kwanza Baome bana, hapana. Mwite president.
President Baome.
Ni president wetu ndio. Hapo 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 swadata kabisa, umepatia kabisa, mwite president.
Ya, ningependa niweze kumtafuta kiongozi wa kundi ili kuweza kujua mengi zaidi. Basi kuna viongozi hapa. Kiongozi.
Yeah.
Kaka, shikamoo zako.
Marahaba bwana, habari yako?
Mzima.
Sawa, karibu sana bwana. Ndo TV gani?
Hii inaitwa Sadi TV.
Ah, Sadi TV. Karibu sana bwana. Tupo kwenye sherehe ya tajiri wetu anaitwa Baome.
Baome.
Ashindi na chochote. Hajawahi kufeli kwenye maisha.
Ndio ndio.
Yaani akiamua anaamua.
Ndio ndio.
Si tupo hapa bwana, tunasherehekea kwa kuzaliwa mtoto ambaye anaitwa nani, mtoto nani ule? The Boss Lady Reggie. Ya, si tupo hapa bwana, tunashukuru na karibu sana na tunazidi kuwakaribisha watu wote ambao wakuwepo hapa leo sijui kama wamekosa uondo asi.
Sasa uone.
Uondo yani nisikudanganyi kiukweli. Yaani ni kweli basi tajiri ameshasema na kila kitu kiko hapa hapa tu. Ila sisi bwana ni wana hasara. Mimi naitwa John Asumani, president wa Hasara ni Hasara.
Asante sana.
Haya.
Basi shukrani kwa muda wako.
Naam.
Shukrani kwa muda wako.
Asante sana bwana.
Haya. Sawa, tunataka tumalize na jamaa yetu hapa, kaka yetu wa mwisho, ili kuweza kujua mengi zaidi. Kwanza ningependa uweze kuzungumzia siku ya leo kwako imekuwaje na kitu gani ambacho unaweza kawaambia mashabiki zenu ambao huwa wanawatazama siku zote.
Asante sana. Kwanza siku ya leo nimefurahi sana. Huyo ambaye wamenizalia hapa ni rafiki yangu sana, anaitwa Baome Mlenda, yupo Canada.
Ndio.
Mimi ndo rafiki yake kipenzi kabisa. Kwa hiyo sherehe ya leo imenifurahisha sana sana sana, kila kitu tumekipata hapa hapa.
Ndio.
Yes.
Na kuhusu wa ambao wanawatazama basi waweze kuwaambia kwa sherehe ambayo imefanyika leo imeendaje kwa upande wenu?
Kwa upande wetu sherehe imeenda vizuri sana kwa upande wetu.
Hakukuwa na shida yoyote?
Hakuna shida yoyote. Hata kundi zingine kabisa, yani sherehe kwa ujumla ilikuwa vizuri sana, nimeipenda. Na hata akiona zile video mwenyewe musika ataipenda hii sherehe ya leo.
Bwana mwambie basi neno moja kwake la kumpongeza.
Ya nazidi kumpongeza mimi kama rafiki yake, naitwa Suarez le Digital, secretary wa hii group ya Hasara Hasara.
Kumbe wewe ndo secretary bwana.
Yes.
Bana, kumbe tunaongea na secretary hapa.
Yeah.
Basi neno moja ili tuweze kumaliza.
Nampongeza azidi kukumbuka kama alivyofanya leo.
Asante sana, shukrani sana.
Asante sana.
Bana ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na kundi la Hasara Hasara. Bana Baome bana, kitu ambacho umekifanya umefanya vizuri sana. Kwa ila kuna watu wengine wamesema kwamba hatujamaliza kuongea, lakini naona kwamba hatuweze kuishia hapo kwa sababu hatuwezi. Bana unaona nina mapisi wamenipenda bure. Bana Masoni nyuma ya kamera. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ciao ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.